Yeah, I go by the name Masesyo Online TV all the way from Tanzania 255. Yeah, nikwambie tu usisahau kubonyeza batani nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako, pia na kuturn on notification ili mtu wa kwanza kabisa kupata ma-update makali yote yanayotendi ndani ya Masesyo TV. Yeah, na today update kali inayotendi au mambo yanayotendi, mizuka inayotendi ni kuhusiana na mastori ya tauni kumhusiana na mwanadada Bongo Movie kabisa Sweetheart, na mwongelea Tanzania Sweetheart, mwanadada Wema Sepetu. Na kama tunavyojua Wema Sepetu ni mwanadada ambaye amekuja kuchenji mwaka 2019 baada ya kujibadilisha mwili wake, yani kufanyiwa surgery ya mwili wake. Saizi tumeona Wema Sepetu yupo kwenye mtindo mwingine, ni mwembamba sio kibonge kama zamani. Ya, ni update au headlines za mwanadada Wema Sepetu ni baada ya msanii Chibu Dangote na muongelea mtu mzima Diamond Platnumz baada ya kuandaa miaka 10 ya music kwenye game. Ya, na kama tunavyoelewa bango kubwa, bango nene linalosumbua town ni kuhusiana na msanii Diamond Platnumz kutimiza miaka 10 kwenye game ya music, yani Bongo Flava. Na kama tunavyojua sherehe au maadhimisho ya miaka 10 ya msanii Chibu Dangote yanafanyikia pale Kigoma, na itakuwa ni vita vita, ni kama tunavyojua vita ni vita mula. Msanii Diamond Platnumz ni mzee wa mapali, anaenda kukiwasha pale Kigoma akiwa ameongozana na wasanii wenzake au akiwa ameongozana na watu ambao walimfanya mpaka leo msanii Chibu Dangote awe pale, na watu walioongozana nao ni wasanii kadha wa kadha, na ikiwemo wale aliogombana nao kipindi cha nyuma, ila ameamua kushirikiana nao kwenye miaka 10 ya Simba. Yeah, na wasanii ambao watakuwepo kwenye treni ambao itapanda Kigoma siku ya Ijumaa tarehe 31 kati tunauaga mwaka 2019 ni wasanii kama Q-Boy Msafi. Kama tunavyojua Q-Boy Msafi alishawahi mvalishaga Mondi kipindi cha nyuma. Kwa hiyo Mondi amesamini uwepo wa Q-Boy Msafi. Atakuwepo Kifesi photographer hatari kabisa Bongorandi ambaye alimtoa msanii Chibu Dangote, na atakuwepo mwanadada mzuri kabisa namuongelea Jacqueline Wolper, atakuwepo pale kukiwasha kwenye teni huku akiwa ameongozana na mwanadada mzuri Chocolate, namuongelea Tessy Chocolate mtoto wa Aslay, na muongelea mwanadada Aunty Ezekiel atakuwepo kwenye msafara huo wa kuelekea Kigoma na msanii Chibu Dangote. Ya, ni kitu ambacho watu wengi wamefly kwenda Kigoma, na watu ambao wameonyesha support hiyo siku ya tarehe 31 wameandaa show ikiwemo ni msanii Harmonize Konde Boy Mjeshi Music Worldwide, na kama tunavyojua Konde Boy ye atakuwepo kwao Tanzania.